Mshikaji akwambie ndani ya neno
In him
kulikuwa na uzima, sio uhai.
there was life.
Muulize jirani yako, wewe una uhai au una uzima?
Do you have
Kuna watu wao wanafikiri wana uzima, kumbe hawana.
the people who thinks they're well, but
Kuna tofauti ya kuwa na uhai na kuwa na uzima.
there's a difference between having a life and being well.
Mwili unapopumua, haleluya, haina maana una uzima.
When the body breathes, it does not mean that you have life.
Unaweza kuwa umebaki na uhai lakini uzima haumo.
You can have a well-being, but there's no life in there.
Uhai unakuja kwa kula chakula, kunywa maji, uhai unaongezeka, lakini sio uzima.
Life, well-being comes by eating and drinking, but not life.
Uhai unapatikana kwa chakula.
Well-being, it comes from food.
Hata miti ile ina uhai.
Even the trees, they have well-being.
Ukipima mti una uhai, lakini hauna uzima.
When you look at the but they do not have life.
Kuku ana uhai,
The chicken has,
mbwa ana uhai.
a dog has living,
Haleluya, hello, hebu sema uhai, lakini hawana uzima.
but they do not have life.
Yesu alichokileta uhai, wanadamu walikuwa nao, lakini walikuwa hawana uzima.
Jesus, what he brought, they had living, but they did not have life.
Alipokuja akasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele,
When he came, he said, I came so that they may have life and have it in abundance.
sio wawe na uhai.
Not that they have living.
Uzima na uhai, kipi ni cha muhimu?
Life and living. What is more important?
Uzima na uhai, cha thamani ni uzima.
Life and living. Life is more important.
Bora ukubali kupoteza uhai ili upate uzima.
It is rather you lose the living so that you gain life.
Ndio maana Mungu akamwambia msiwaogope wanaoua mwili kisha hawana pa kuupeleka.
God said you cannot fear the one who killed the body, but they don't have anywhere to take it.
Muogopeni anaua mwili na roho anaipeleka mahali anapotaka.
Okay, spirit and the spirit. Who is it you take it?
Hello. Wanadamu wengi wasipojua siri hii wanaogopa kupoteza uhai kwa ajili ya uzima.
Many human beings, when they do not do the secret, they're scared of living because of life.
Hello. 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 Hata akina Petro alikuwa hivyo, lakini alipogundua uzima ndio dili, uhai sio dili, walipotaka kumuua hakukimbia kama alivyokimbia wakati Yesu anateswa.
And Peter was like that. But when he discovered life is everything, and life is not. And when that is to kill him, he did not run as Jesus ran.
Aliwaambia nisulubisheni miguu juu, kichwa chini.
And he said, crucify with my head down.
Ameshajua uzima ni wa muhimu kuliko uhai.
He knew life, it is more important than living.
Ukishajua siri ya uzima, uhai sio dili kwako tena.
When you know the secret of life, living is not a big deal to you.
Sasa mshike yako mwambie, pambana uwe na uzima na uwe na uhai pia.
Now, hold your neighbor. Fight to have life and have a living as well.
Uhai ukipotea bado utaendelea kuishi.
When you lose the living, you still live.
Ukikosa uzima, uhai nao ukifa umekwisha.
When you do not have life, when living is not there, you're dead.
Lakini ukiwa na uzima, Yesu anasema yoyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
When you have life, Jesus says, whoever believes in me, even if they die, they'll still live.
Siku moja akamwambia waache wafu wazike wafu.
One time he said,
Hakuwa na maana wale ni marehemu.
it did not mean they're all dead.
Kuna tofauti ya kuitwa maiti na kuitwa marehemu.
There's a difference between called a person that is dead.
Sema amen. Kuitwa kuwa maiti na kufa.
To be called and to die.
Unaweza ukafa lakini bado hujakuwa maiti tu.
You can die, but still not a
Unaongea na watu lakini ulishakufa.
you'll speak to, but you're dead.
Bible inasema unaweza kuwa na jina lililo hai lakini ndani yako umekufa.
The Bible says you can have a name that is, but inside of you, you're dead.
Unaongea na watu lakini kwa habari ya Mungu ulishakufa, huna uzima.
You're speaking to people, but when it comes to God, you're dead. You do not have life.
Uzima ni wa thamani sana kuliko uhai.
Life is more important than living.
Mbona mmenyamaza kimya? Hello. Wanyama wale ng'ombe wanapita kule, unawaona wanaenda polini, ukiwapima wana uhai kabisa, walichokosa ni uzima.
Animals, the cows that are passing, you see them going to the, when you check them, they're living. What they do not have is life.
Na hata Yesu alipoenda bustani, hata Adam alipokuwa bustani ya Eden, Mungu alimpa uhai na akampa na uzima.
When Adam was in the Eden garden, Jesus gave him living and life.
Alichoenda kuibiwa na shetani kwa kumdanganya, aliibiwa kitu kinaitwa uzima.
What he was taken from the devil by deceiving, it was called life.
Maana Mungu alimwambia ukila tu utakufa.
Because God said when you eat, you will die.
Hello? Ukila utafanya nini?
When you eat, you'll die.
Shetani akamwambia utakufa, utafanana naye.
And the devil says you'll not die. You'll look like him.
Sasa wengi tunamuona alipokula hakufa, lakini tunamuona yuko amejiona yuko uchi, si ndio?
Now when you see, when he eat, he did not die. But he sees himself as naked.
Amejiona yuko nini?
He was naked.
Lakini Mungu anamwambia ukila, siku ukila tu utakufa.
But God said, when you eat, the day that you eat, you'll die.
Na Mungu tunamuona Adamu na Eva anakula, alafu hawafi.
And Adam and Eve are eating, and they do not die.
Ni kifo gani kilikuwa kinazungumzwa?
What death is talked about here?
Hakuwa anazungumza juu ya mwili kufa, alikuwa anazungumza ukila uzima utaondoka.
He was not talking about the body. He was talking about when you eat, life will come out of you.
Na ndio maana wakati wameondoka bustani ya Eden alipowafukuza, akachukua malaika kerubi akawa analinda mti wa uzima ili mtu huyo asije akapitia hapo tena.
That is why when they left in the Garden of Eden, he took the angels and would protect the tree of life so that they would not pass through it again.
Kwa lugha nyingine, ule mti wa uzima ulikuwemo ndani ya bustani ile ile.
In other words, the tree of life was there in the same garden.
Walichopoteza pale sio uhai, walipoteza uzima.
What they lost there is not life. They lost life.
Na ndio maana wakajiona wako uchi, wakajiona hawana utukufu.
That's why they were naked. They saw themselves.
Unapokuwa na uzima wa Mungu, utukufu unakufunika.
When you do not have the glory would cover you.
Hata kama wengine hawaoni, wachawi wanauona, majini anaona, shetani anaona.
Even if others do not see, the witches see, the demon sees, the devil sees it.
Unapokuwa umeokoka na una uzima, ule uzima Bible inasema ilikuwa nuru ya watu.
When you believe and you have life, the life, the Bible says, it was the light of the people.
Maana uzima ukiwa ndani yako, kuna nuru unaitoa.
It means when it is in you, there's a light that is coming out.
Unatembea na kuna nuru inawaka bila wewe kujua, bila wengine kujua.
You're walking, but there's a light that is on without knowing, without other people.
Watu wa giza wakiona na vitu vingine vikiona, nuru ile haviwezi.
When the dark people sees and other people think sees, they cannot overcome it.
Ukilala kuna nuru unatoa.
When you sleep, there's a light that is shining.
Hello? Inua mkono juu, sema Yesu naomba uzima wa milele.
Jesus, I ask for your eternal life.
Sema Yesu naomba uzima wako.
Jesus, I ask for your life.